Majma ul Ahbab.
Allahu, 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 Subhana Allah, Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala nabiyyihi alkarim sahibul khuluqil azim sayyidina Muhammadin arraufir rahim wa ala alihi wa sahbihi as-salikina siratahu almustaqim. Ya Rabb, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati ya roho yangu na nafsi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa uzima na uhai na nishati ya kuweza na mimi nikaingia katika jumla ya watu ambao kwamba wanaofanya da'wa katika ulimwenguni. Darsa yetu hii ni insha Allahu Ta'ala kama ilivyokuwa imefungika kwa sababu ya corona na kwa sababu ya itikadi yetu ya mawalidi hapa na hapa, ikafungika kwa muda mrefu, lakini watu wakatusukuma sukuma, bwana zifunguliwe hizi darasa, kwa sababu kwenda kusoma katika madaris hatuwezi, kuhudhuria katika madaris hatuwezi, lakini maadamu kwa kisasa zaweza kurekodiwa zikarushwa, mtu atasikiza kwenye gari yake, atasikiza nyumbani. Kwa ajili hiyo tumekuwa tuko pamoja na watu katika hini ulingamanifu kwamba sisi tuendelee ili na wao wapate faida. La ilma lana illa ma allamtana, sisi hatuna ilmu isipokuwa kile cha kupapasa papasa alitujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na darasa yenyewe itakuwa ikiendelea. Kitabu chenyewe ni cha Naylul Maraam Sharhu Umdatil Ahkam, ambapo kwamba kilotungwa na Hassan Suleiman An-Nuri pamoja kushirikiana na Al-Habib Al-Allama Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki Al-Makki radiyallahu anhuma. Na tukawa tuendelea leo twaingia katika hadithi ya tisia. Yani tumesoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Leo tuko tisia, na mwenye kutaka akiziangalia katika YouTube atazipata insha Allahu taala. Hadithi ya leo yatuambia an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Hadha alhadithu muttafaqun alayh. Na tukaeleza katika darasa yetu hii, kwanza tutaeleza tafsiri ya hadithi, kisha tutaeleza maana ya hadithi, tutaeleza tarikhi ya ule ambayo kwamba aliyopokea hadithi, kisha tukazungumza ikiwa kuna mtu tumshamzungumza hatumzungumzi tena. Kisha hapo ndio tena insha Allah taala tutaendelea na sherehe hizi na hizi. Hadithi imepokewa an Aisha radhiyallahu taala anha. Leo pia itakuwa ni siku ya kumweleza mama Aisha. Asema qalat, asema mametu mtukufu mama Aisha, Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yujibuhu tayammunu, ikimfurahisha yeye na ikimridhisha yeye kupanana kitu kwa mkono wa kulia. Yujibuhu tayammunu, ilikuwa ikimfurahisha na ikimridhisha atayamunu, kupeana kitu kwa mkono wa kulia kuliko mkono wa kushoto. Sasa fi tanaulihi, katika kuvaa kwake yeye Mtumi, watarajulihi, na katika kutana nyele zake, watuhurihi, na tahara yake Mtumi, wa fi sha'nihi kullihi, na katika jambo lake lote. Hadha alhadithu muttafaqun alayh, maana ni al-Bukhari wa Muslim. An Aishata, nani mama Aisha? Mama Aisha ni ummul mu'minin. Tena mtu atake asitake, hata watu wengine husema hili wakasema hili, lakini sisi Ahlusunna wal Jamaa msimamo wetu mama Aisha ni mametu kama wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, bidalili qawlihi ta'ala, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mama zetu. Aisha babake Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Tosha hapo, ni fakhri kubwa bwana, wana babako mwanachuoni, mwana muwalii. Leo tu watu wajifakhirisha kwa watu wa kidunia, na kidunia ni yaumun wa laila, siku ya pili tumekuwa sote sambamba. Leo Sayyidina Abubakar ana utukufu mpaka tumalize ulimwengu, ndiye alomzaa mametu mtukufu Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq. Huyu katika fakhri aliyoipata ameapushwa almubarraatu binassi alkitabi almubin. Kulipitika mambo ambayo kwamba ilikuwa si mazuri, eti kusingiziwa kwamba mama Aisha amepotea, amepita njia mbaya. Hii yaingia akilini, lakini kama tunavyoelewa katika miji siku zote Qur'ani yatuambia kuna tis'atu rahatin yufsiduna fil ardh, mahala popote katika ulimwengu kuna watu ambao kwamba ni tisia wao, kazi yao ni kuharibu tu. Sasa tuwatie katika watu hao ambao kwamba walikuwa wataka kumharibia Mtume sallallahu alaihi wasallama sifa ya mke wake. Huyu ni ummul mu'minina, ni mama ya waumini. Huyu lau uko hai hata wakati hono ilikuwa mtu hawezi kumuoa, haiwezekani, ni haramu kuoa wake za Mtume, na mmoja ni mama Aisha ambaye kwamba tarikhi yatuambia lam yatazawwaju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikran siwaha Habibatul Mustafa alfaqiha. Hey, angalia wewe namna gani bwana, mtu aliopambwa na watu wa hadithi, wewe ni nani? Hawa ni muhadithina wamempamba mama Aisha kwamba watuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuoa mwanamwali isipokuwa ni huyu, ambao kwamba mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama ana jina lake la kimapenzi akimwita Humaira, maana yake kijike chekundu. Wewe unadhihaka na mkeo? Huyu ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wake za Mtume wote ni zipenzi, lakini huyu watu wa hadithi wamwita Habibatul Mustafa, tena alfaqiha, Kipenzi katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena alikuwa ni faqih huyu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia wanawake, khudhu nisfa dinikum min hadhihi alhumaira, enyi wanawake wa ulimwenguni nyinyi, tukueni dini yenu, nusu ya dini yenu tukueni kwa mama Aisha. Na huyu amepokewa hadithi 200, hadithi 2210. Huyu katika sifa yake alikifunga siku zote huyu, na alikufa katika mwaka wa 57 na akazikwa Baqia. Kisa chake mwenyewe alikisema, ni nani katika wakeze Mtume alotetewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati kwanza kwamba ataka kusingiziwa. Na ni hii aya inayotuambia bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi. Hii ni mama, ni aya ya mametu ya kutukuzwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhika na kusingiziwa yale mambo ya urongo. Ndiyo aya yatuambia wale watu ambao kwamba walokuja na hadithi ya urongo ni watu kutokana na nyinyi, msifikiri ilikuwa ni shari, bali ilikuwa ni kheri kwenu nyinyi. Yale waliyofanya kila mmoja atapata madhambi kwa yale aliyofanya. Allah. Mama Aisha huyu ni mama yetu na Ahli Sunna wal Jamaa, sisi twamkubali. Ikiwa kuna kipote chasema lolote kumsingizia mama Aisha ati kutapambana mbele huko. Hapa Kimamburui sisi husema ikiwa sisi tumekosana hatuelewani, maneno kitapambana mbuyuni, na wewe kwenu pale mahala kunapozikwa watu watapambana huko. Hapa hakuna maneno. Mama Aisha sisi tunajua ni mtukufu, Saidina Abubakar kwetu sisi ni mtukufu. Nani atamtukana Saidina Abubakar? Nani atamtukana Bwana Abubakar? Nani atamtukana mama Aisha? Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuelewi mtume wake ya kumwozesha mwanamke, amwozesha mwanamke asiokuwa na maana? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hazungumzi kwa hawa yake, ni wahi kwamba ameambiwa amuoe mama Aisha. Kisha leo zile kazi jitu hizi na hapa na hapa wamtia kombo mama Aisha. Naam. Katika maana ya hadithi tumeambiwa hapa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimfurahisha atayammum. Waislamu popote tulipo tuheshimuni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutumia mkono wa kulia, katika kula, katika kupanana, katika kusalimiana, manake al-ayman, mkono wa kulia. Ama kuna nini sharia yatuambia katika kuhusu huku kulia? Sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini. Kwanza wakwambia ulamai, al-yaminu baraka, huu ni mkono wa kulia ni baraka. Kwani na mkono wa kushoto atakuwa ni mkorofi? Hatuko hapo, hatuko hapo. Ni kwamba katika sunna Muislamu atumie mkono wa kulia na maana ni baraka. Lakini hebu isikize hiyo kulia katika Qur'ani imefanya kazi ngapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Surat al-Isra, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, yauma nad'u kulla unasin biimamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqrauna kitabahum wala yudhlamuna fatila. Sikize aimani, siku ya Kiyama watu wataitwa, kila mmoja ataitwa kwa imamu wake. Sasa mwenye kupewa kitabu kwa mkono wa kulia, Allahu akbar, wataambiwa hawa, someni zitabu zenu, mtu hatadhulumiwa hata uzi, mfano wa uzi. Sikiza aimani hiyo, isikize kulia ya Waislamu. Muislamu tuna mila Sisi tuna mila, hatutumii kushoto, sisi tunatumia aiman. Na Muislamu yoyote mwenye kutumia aiman basi hoyo aya ya kwambia waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Ikiwa mtu atajilazimisha katika kula kwake, katika kuvaa kwake, Allahu akbar, Allahu akbar, hoyo atakuwa hoyo ana takwa ya nyoyo. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa atufahamishwa kule katika kuvaa kiatu kwake alikianza kwa guu la kulia. Kana yujibuhu tayammunu fi tanaulihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimridhisha katika kuvaa viatu kwake, kwanza akianza kwa guu la kulia, si la kushoto. Kisha tukaambia watarajulihi, na katika kutana nyele kwake kwanza alikianza kulia. Kisha watuhurihi, ewe hata na tahara pia, na tahara, tahara si ni udhu, anza kwa mkono wa kulia kisha uanze na guu la kulia. Usistaajabu ikawa ni tena wa fi sha'nihi kullihi, katika jambo lake lote, katika kula, katika kunwa, katika kupiga mswaki, ni sunna tuanze kwa mkono wa kulia. Hii huku ndiko kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu hupenda mara nyingine ukaona wameshika maji au wameshika soda wakatumia mkono wa kushoto, au wakashika gilasi kwa mkono wa kushoto. Ulamai watuambia ikiwa waona hunu una mtuzi mituzi, una waliwali hawa, basi chukua kwa mkono wa kushoto, lakini jisaidie kusukuma kwa mkono wa kulia. Hii ndio mina sunnati nabawiya. Sikiza Aiman yafanya kazi. Yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika surati Al-Haqqa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Allahu akbar. Ayuha almu'minun, ayuha almuslimuna, sisi tuna fakhri hili umbo lilipoumbwa limeumbwa Kiislamu. Ili nini? Mkono wa kulia upate sharafu kubwa kuliko wa kushoto. Mkono wa kushoto ni wako, we huoni katika kutamba, sisi hutamba kwa mkono wa kushoto. Si kwamba hauna kazi, una kazi, lakini wenye fakhri kubwa ni hunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ule mtu ambaye kwamba yaumul qiyama atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Madhambi haya tulionao ya kusengenya, ya urongo, ya uzembe, ya Rabbi, utusamehe siku ya Kiyama. Isiwe sisi hapa leo twasoma hiki ni kitabu, kumbe huku ndani hatujue huko twendako. Tuwe na dhana mzuri ya Rabbi kwako. Twazisoma hizi aya ni kwamba mwenye kufanya kama haya, basi na sisi utujalie siku hiyo ni wenye kupewa kitabu chetu kwa mkono wa kulia ya Rabbal Alamin, kwa saa tukufu hii. Basi mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fakhri hiyo, huyo ni mtu wa fakhri huyo. Ataambiwa, haya, shika kitabu chako hiki, shika kitabu chako. Kwa ile furaha yake, inni dhanantu anni mulaqin hisabi, mimi nilijua bwana hii hisabu ya kwangu itakuwa namna hii, nitapewa kitabu kwa mkono wa kulia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ndugu yangu, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamwezi kupata pepo mpaka mutoe mukipendacho. Tutoe wakati wetu, tutoe mali yetu, tutoe nafsi zetu, tutoe kile tukipendacho, ndiyo siku hiyo na sisi tutapewa kitabu kwa mkono wa kulia. Qur'ani ikamsifu, wa huwa fi 'ishatin radhiya fi jannatin 'aliya, huyo atakuwa na maisha mazuri, huyo ni katika wale ambao kwamba watajaliwa jannatul firdaus al-a'la. Lakini sikiza kinyume chake, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, Allahumma la tajalna minhum, mwenye kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto, wayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah.
Za nini? Wewe kwani wewe hukujua kwamba watu hufanya mambo kwamba siku ya Kiyama huko tena utoe na sauti kubwa ya, natamani kwamba mimi sikupewa hiki kitabu kwa mkono wa kushoto, walam adri ma hisabia, wala sikujua hisabu, ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni malia. Hapo ni hapo, lakini hapa yataka tuyafuate haya ili huku kulia, huku mkono wa kulia katika Uislamu ni kitu kikubwa sana. Bado na kusifia alyamin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tena, wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhlud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Allahu akbar. Wale watu wa kulia na kulia wale siku ya Kiyama watakuwa fi sidrin makhlud. Sikiza raha ya peponi, watakuwa chini ya mkunazi usokuwa na miba. Hizi kunazi zetu leo ukitaka kupanda nyoka uko juu, mavu wako juu, miba hoko siku hiyo bwana, mikunazi ya hoko haina miba. Wewe umepata kusikia wewe mkunazi usokuwa na miba? Hiyo ni raha ya watu wa peponi. Fi sidrin makhlud wa talhin mandud, na kutakuwa kuna miti mfano ya migomba ya mipamba, matunda yake ile mijidizi, ikiwa mitembo tena, ikiwa ni mabuki tena, ikiwa ni ndizi za kulia wali zile, lakini itakuwa ni migomba sampuli yake, sio migomba yetu hii. Ni ukienda popo amekula, ukienda sio nyingine imeoza, sio hoko bwana. Hapa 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 ndio kuoza, hoko si namna hiyo. Wa dhillin mamdud, na kivuli kilichotandaza, manake kivuli ambacho kwamba hakizimwi na jua. Hapa mara nyingine kuna hupita jua, iko ni kivuli ambacho kwamba jua hapo halitodhuru. Allahu akbar. Wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Wa ma'in maskub, na maji ambayo kwamba yatakuwa yametandazwa kwa vizuri, maji yaliokuwa mazuri, hayo watayapata ashabul yamin. Maashira almuslimin, inna tayamuna sunnatun, huku kutumia mkono wa kulia muislamu ni sunnatun muakkadatun min sunani lislam. Huku watu kutumia mkono wa kulia kuliko kutumia mkono wa shoto, hasa katika kula, katika kunwa, katika kupeana. Hii ndio sunna ya Uislamu, na ni lazima tuoneshe sisi Waislamu tuna mila yetu. Mila ya Kiislamu watu ni kutumia kulia. Twende sasa katika masala ya kula. Kula ni vipi? Hadithi imepokewa an Abi Bakrata bin Ubaidillah bin Amr an jaddihi ibn Amr ibn Umar radiyallahu anhum jamia anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama idha akala, asema Mtumi, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrab biyaminihi fa inna ash-shaytana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Hadha alhadith rawahu Muslim. Sasa tutakutulia nguvu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba yujibuhu tayamun, humfurahisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na humridhisha yeye. Leo tuingia katika kueleza habari ya kula. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum, akila mmoja wenu, falyakul biyamini. Sunna jamaa hiyo, Muislamu popote anapokula ale kwa mkono wa kulia. Wa idha shariba, na anapokunwa falyashrab biyaminihi, na ane kwa mkono wa kulia. Sasa hapa katika kula kweli yawezekana mtu akawa hula kwa mkono wa kulia, lakini katika kunwa pengine akaghafilika, mkono una manyama manyama, mituzi, wali. Sasa ulamai ndio tukasema wamekuruhusu ushike kwa mkono wa kushoto, lakini ujisaidie kusukuma kwa mkono wa kulia, ili huu mkweli ile gilasi pengine mtu atataka kutumia.
Alislamu nadhifu. Pengine gilasi ni moja, tuko watu 10, tunataka kutumia hiyo moja. Sasa wewe gilasi ipeke mtuzi, huyu aipeke wali, huyu itakuwa sasa ina karaha. Sasa ikiwa huna budi, basi utaishika kwa mkono wa kushoto, lakini utasukuma kwa mkono wa kulia. Ndio idha akala ahadukum, akila mmoja wenu, faliyakul biyaminihi, na ale kwa mkono wake wa kulia. Wa idha shariba, na anapokunywa, falyashrab biyaminihi, ane kwa mkono wa kulia. Kwa sababu gani? Fa inna shaitana yaakulu bishimalihi, huyu shetani hula kwa mkono wa kushoto. Wa yashrabu bishimalihi, na hunwa kwa mkono wake wa kushoto. Rawahu Muslim. Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, apenda tayammuni zote katika majambo yake yote, na kama tulivyosema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hata kuna mmoja alikuwa katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia kula kwa mkono wa kulia. Lejitu ilikuwa ni mutakabbir, ilikuwa ni kibri, ajiona. Akamwambia la astati'u, mimi siwezi. Maanake yeye bwana mkubwa hafai kuamrishwa. Mtume naye akamwambia sallallahu alayhi wasallam, lastata'ta, tembeleche watu waamu mwana kutoweza wewe. Na kweli mkono wake pale pale ulisakama hivyo hivyo, ndio ulibaki hivyo hivyo. Huyo bwana aitwa nani? Aitwa Busru bin Ra'i al-Iri al-Ashja'i. Busru ibn Ra'i al-Iri al-Ashja'i alikufa hivyo hivyo huyo. Kwa ajili hiyo tutahadhari kubwa katika kutumia mkono wa kushoto, ambapo kwamba mkono wa kulia yawezekana kutumia. Nini faida ya mtu kutumia mkono wa kulia? Hiyo min adillati iman, hiyo ni katika imani kwamba wewe ikiwa watumia mkono wa kulia kwa sababu ya kufuata sharia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hoyo una imani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, dhaqa ta'ama al-imani man radhiya billahi rabba wa bilislami dina. Ameonda tamu wa imani ni kitu kikubwa bwana. Sasa wewe ikawa watumia mkono wako wa kulia kwa sababu ni sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sharia ya Kiislamu, kwa kuheshimu, itakuwa wewe ni mtu wa imani. Kisha tuambiwa na ulamai kutumia mkono wa kulia ni baraka na saada ya kwamba wewe waonesha kwamba ni Muislamu. Mfano leo kuna watu kile chakula kikisha kukuwekwa hakuna cha bismillah. Kweli utakumbuka kula kwa mkono wa kulia wewe? Tufuate sharia, tufuate mila ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kufuata haya tuliyozungumza, basi hoyo atakuwa amefaulu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia hadithi ya mwisho ya Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awaambia Waislamu, idha ntaala ahadukum, mmoja wenu akivaa viatu, falyabda bilyumna, aanze kwa mkono wa kulia. Wa idha nazaa, na akivua, falyabda bishimal, atavua kwa mkono wa kushoto. Hii ni ndiyo amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mwenye kuingia msikitini ni kuingia kwa gula kulia, kutoka na kushoto, na mwenye kuingia chooni ni gula kushoto. Basi kuna zitu na mahini insha Allah taala tutazieleza hapa. Mimi nitakuwa nimekoma, na naomba haya niliyozungumza thawabu ziasikilie walimu zangu na wazee wangu. Tena Mwenyezi Mungu ni karimu katika kuzigawanya hizi thawabu hata kwa ulimwengu mzima, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie haya tuliyozungumza yawe ni katika ikhlasi, yawe ni katika hasanati za mashekhe zetu, hasanati za wazee wetu, hasanati za ahbabi wetu, hasanati za mawali wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Pia twasema Mwenyezi Mungu aibariki Majma ul Ahbab, wanaoendesha Mwenyezi Mungu awabariki. Na sasa silsila hii itaendelea insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.